Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya 70% kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika ubora.
Spika wa Baraza la Wawakilishi Zanzibar Zubery Ally Maulid amesema kuna haja ya Rais wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli kutembelea mikoa ya Lindi na Mtwara ili kusikia kilio cha wakulima juu ya kutolipwa fedha zao za korosho. Pia alidai kusikitishwa na kitendo cha baadhi ya wakulima kurudishiwa korosho zao kwa madai zimeharibika. Akizungumza wakati wa ziara yake ya kikazi Mtwara baada ya kupokea taarifa mbalimbali kutoka kwa viongozi wa Chama cha Mapinduzi ngazi ya kata, wilaya na mkoa kuonyesha kuwa idadi kubwa ya wakulima hawajalipwa na kwamba ni zao hilo ni uchumi na maisha ya watu.
Kubwa nililojifunza ni kwamba hili zao huku si zao tu la kulichukulia kwa wepesi kama zao jingine maeneo mengine. Zao hili hapa ni siasa, zao hili hapa ni uchumi, zao hili hapa ni kila kitu, ni maisha ya watu. Mheshimiwa Rais naye analifahamu hilo, na ndio maana alipenda kuona kwamba wale wakulima na hasa wale wadogo wadogo wa chini wananufaika. Ndio maana kukatoka utaratibu na hizo bei zilizopendekezwa na kwamba serikali itanunua hizi korosho. Utaratibu ni mzuri tu, nia ni njema sana ya Mheshimiwa Rais, lakini tuna wasiwasi, kuna baadhi ya watu wengine ni watendaji, kwa makusudi tu wanajaribu kutaka kunufaika kwa kupitia huo mgongo, na ndio hile ambalo linatusikitisha. Taarifa ambazo tunazipokea kwamba 80% ya wale wenye tani 1.5 kuja chini wamelipwa. Hiyo ndio taarifa ambayo tunapata maeneo yote kupitia baadhi ya uongozi wa serikali kwamba tumeshalipa kiasi hiki. Lakini hawa watu wa chini ambao tunawaona mmoja mmoja, wengi bado lalamiko liko kwa kiasi kikubwa, na lalamiko linatusuta kwamba sio 80%, ni chini ya hapo, na inaonekana ni chini ya hata ya 40% au 30% waliolipwa ni kidogo. Tatizo liko wapi? Ndio hapo ambapo tunabaki na maswali. Nyinyi mnatueleza kwamba watu wamelipwa kwa asilimia hiyo, lakini watu kwa wingi wao na miongoni mwao ni baadhi ya viongozi ambao wanaongoza katika hayo maeneo kwenye hizo kata, ni mashahidi wao wenyewe, kwa sababu ni wakulima wao wenyewe, wana wananchi ambao ni jirani zao, hakuna aliyelipwa. Tupeni listi ya watu waliolipwa, hatupewi. Yani kuna tatizo ambalo linahitaji kutiwa mkono kidogo na ngazi ya juu. Nimeshasikia na hata majina, kuna Kangomba, kuna Choma Choma, sijui Moto Moto, ni sehemu ya huo mchezo. Huyu mtu wakati huyu ambaye mheshimiwa mwenyekiti wa taifa alikuwa anajaribu kumruka, bado yupo, ana mizizi. Tunahitaji kuikata hii mizizi ili wananchi wanufaike. Nitakwenda kumuomba mwenyekiti wa taifa katika ziara anazozifanya, basi mikoa hii aje akisikilize kwa masikio yake hichi kilio cha hawa wananchi. Bila shaka kwa namna ya uendeshaji wake atatoa maamuzi ambayo yatawagusa wananchi, atawasaidia sana sana sana. Watu bado wana imani naye, watu wana imani na spidi anayokwenda. Akiweka mguu wake katika mikoa hii akaweza kulitatua hili tatizo kwa kuwepo hapa, kwa kutoa kauli tu, basi tutafarijika sana.
Mwenyekiti wa CCM mkoa wa Mtwara Yusuf Nanila amesema kuna wakulima waliopeleka korosho zao kwenye maghala Novemba na Disemba, lakini wanarudishiwa kwa madai ziko chini ya daraja.
Wakulima wamepeleka korosho mwezi Novemba na Desemba, leo wanarudishiwa zile korosho kama undergrade. Kwa mfano chama cha msingi pale Mtunguru, Newala na Lengo, kuna zaidi ya tani 160 zimerudishwa. Hofu yangu ni nini? Huyu anayesema korosho rudisha mkulima bila kumwangalia aliyopokea korosho na kumwadhibu, amelenga kitu gani? Na ndio lile ambalo nafikiri Mheshimiwa Spika ameongea hapa. Tumwangalie nani alipokea korosho, lakini nani amesababisha korosho kuwa chafu, ila leo unamwadhibu tu mkulima kwamba rudisha na korosho zako. Lakini huyo mkulima ana receipt. Mmeona pale nimempa sample Mheshimiwa Spika. Zile receipt nimeletewa wakulima wanalia nyumbani kwangu, wanataka malipo. Lakini kama itoshi, leo mlikuwepo kwenye halmashauri kuu ya wilaya ya Masasi. Hata mwenyekiti wa wilaya tangu afanyiwe uhakiki huu ni mwezi wa 3 hajalipwa. Ukiongea mwenyekiti wa CCM wilaya Tandahimba hajalipwa. Lakini tarehe 27 tulikuwa na mtendaji mkuu wa serikali hapo, waziri mkuu. Waandishi wa habari mlikuwepo pale. Akatoa tamko la serikali kwamba ifikapo tarehe 5 mwezi Machi hataki kusikia kitu kinaitwa uhakiki.
Tarehe 15 mwezi huu wakulima wote wadogo na wakubwa wao wamelipwa. Kuna bado watu hawajahakikiwa pamoja na tamko la serikali, na kuna watu bado wengi hawajalipwa. Hili jambo kwetu ni la hatari kisiasa, lakini kiuchumi. Korosho mkoa wa Mtwara, Lindi, Ruvuma ndo siasa, ndo uchumi, ndo matibabu, ndo elimu, ndo barabara, ndo kila kitu. Hatungependa kuwe na lugha ya kujipendekeza wakati unafanya uongo. Tuwe wa kweli. Sasa kama waziri mkuu mtendaji wa tatu kiserikali ametoa maelekezo lakini hayatekelezwi. Mheshimiwa Spika amesema hapa kwamba hilo halivumiliki. Sisi ndio wenye ilani. Siku ya mwisho tutakuja tena kwa wananchi kutaka ridhaa. Lakini hawa katika ilani yetu tumesema kwamba tutaondoa kero za wananchi. Moja ya kero ya Mtwara ni korosho. Mheshimiwa Spika amezungumza hapa haya majengo mazuri. Lazima kutakuwa na zile fee za kulipia kutibiwa. Kama hana hela korosho, atafanya nini? Hawezi kuja kutibiwa, atakufa. Wanahabari ni waombe. Kuna tatizo la wanahabari kuto kutoa taarifa za korosho Mtwara. Sijui kuna nini? Mniambie. Maana mimi ndo mwenye mkoa. Hapa tunaongea hapa kila mtu amefunguka. Mheshimiwa Spika, jioni ukiangalia vyombo vya habari havizungumzi korosho, watazungumza zahanati tu hii. Mimi nifanya ziara nao. Nimewauliza kwa nini korosho hamjatoa? Na lile agizo lilikuwa ni Mheshimiwa Katibu Mkuu wa CCM, nenda kaangalia changamoto. Nimewaita nikawaeleza, lakini niliona tu mwenyekiti wa mkoa adhuru ziara kustukiza. Basi. Hapana. Kalamu zenu ni muhimu katika nchi. Sisi tunazungumza ndio wenye nchi. Tunaona kero, elezeni. Mheshimiwa Spika mmemsikia ambaye ni mlezi, mimi mwenyekiti wa mkoa mmemsikia, na mtu mwingine yote hapa mhojini atawaambia korosho. Hatuna lengo la kuadhibu watu, tuna lengo la watu wafanye kazi ya Chama cha Mapinduzi. CCM oye!